Ni rafikiye Beni, Yona, na ana miaka 65. Sifa za Luka. Ana busara. Anakiri kwamba siku hizi watoto wa kike wameacha kutegemea waume zao na kuanza kuwajibikia familia zao kiuchumi. Ukurasa 60.
Yona amelewa kiasi. Wala watoto wa kike na wa kiume hawalinganishiki. Luka kwa Yona. Sikiliza Yona, watoto hawa wanalinganishika sana. Kumbuka awali sisi tulidhani mtoto wa kike si kitu. Tulijua akisha kukua ataolewa akuache. Unakumbuka tulivyokushinikiza kuoa mke mwingine upate watoto wa kiume. Yona, ninakumbuka.
Sifa ya pili, mshauri mwema. Anamshauri Beni kuhusiana na masuala ya kitamaduni. Ukurasa 58.
Beni. Yona, pamoja na dini zilivyokuwa zikawageusha watu kabisa. Wanaziona mila kuwa chafu. Hawaoni chochote kizuri katika hekima za wazee wetu. Beni, wametupa jogoo na mti wake. Luka, hawajui kuwa mwacha mila ni mtumwa. Wanaendelea kunywa baina ya mazungumzo.
Sifa ya tatu, aliyezinduka. Anatambua kupanda kwa thamani ya mtoto wa kike. Anaambia Yona na Beni sasa wasichana wanarithi, wanaenda shuleni na wanajitegemea kutenda.
Luka. Beni, kawaida silewi, hata nikinywa.
Ukurasa
Ukurasa 60.
60.
hujatuambia, tulikuwa tu 58.
Beni: Kawaida silewi. Hata nikinywa nanyi mtalewa nyote mniache bado mzima kabisa. Luka: Sikilizeni basi. Zamani mila zetu hazikuruhusu watoto wa kike kwenda skuli au kurithi kitu. Sasa wanakwenda na kurithi. Zamani watoto wa kike walikuwa wanategemea mifugo ya waume zao. Sasa hali ni tofauti. Tamaduni, mila na desturi zetu zinazidi kuyakumbuka mabadiliko. Thamani ya watoto wa kike imepanda na nafasi yao kupanuka. Kuyapuuza haya yote ni kazi bure.
Sifa ya nne, ni mkarimu. Anawaalika Beni na Yona kwake kushiriki chamcha na kunywa. Ukurasa 58.
Kijijini, nje ya chumba cha udongo, nyumbani kwake Luka, Beni na Yona wamemaliza kushiriki naye chakula cha mchana. Sasa kila mmoja ana bilau yenye kinywaji.
Sifa ya tano, ni mkweli. Anakataza Yona asimdanganye Beni kwamba mwanawe ni injinia na ni fundi wa mitambo. Ukurasa 63.
Yona, basi ni injinia huyo. Luka, usimdanganye mwenzio, huyo ni fundi wa mitambo tu, si injinia.
Sifa ya sita, ni mpatanishi. Anamaliza ugomvi baina ya Beni na Yona taratibu. Ukurasa 63.
Beni, shida yako Yona ni kujipiga kifua kana kwamba wewe tu ndiye una watoto waliosoma na wana ajira. Luka anaingilia, wako umewasomesha mpaka wapi? Beni, si neno, hawawezi kufanana lakini pia wamesoma kiasi chao na wana kazi.
Sifa ya saba.
Sikiliza hapo, umekosea hapo, sipo anawashikanisha hapo kwanza. Hata sasa ndo anasema wangu ni injinia, si ndio? Inapaswa kuwa huku 64 pale juu. Yona
Yona.
hapa chini, angeanza hapa chini 63. Ona sasa, wewe hili lako linakuuma, lakini la mwenzako walichangamkia. Kigumba cha nguruwe kwa binadamu kichungu, basi na yaishe. Si unaona, basi na yaishe. Ndio Yona akamwambia wala hayakuwepo, ni kuyafanya tu marefu bure. Basi wazee wenzangu, lilotuleta hapa ni kuwasema wenzetu, Si kuwasema wenzetu au kupimana nguvu. Watoto wetu ni wetu, ni fahari yetu. Si leo tumekuja tunywe na kucheza na kufurahia mazao yetu? Basi na tule, tunywe na kusherehekea, si ndio? Huko ndo sasa ungesoma.
Sifa ya saba ni mshirika. Anashiriki na wazee wenzake kunywa na kufurahia mazao yao. Anatambua umuhimu wa watu kukutana, kula na kunywa ili kubadilishana mawazo yao. Ukurasa 58.
Summary 64.
Luka.
Ni 58 vile amesema. Luka watatu kutoka juu. Unaona Luka watatu kutoka juu? Leo watu hawazingatii tena mambo hayo yapo japo muhimu. Watu hukutana wakala na kunywa na kubadilishana mawazo. Hekima huchotwa kwenye vikao kama hivi. Tuendelee.
Ni mwenye kubikiza nzuri.
Eh?
Ni mwenye kubikizi nzuri. Anakumbuka kwamba wakati Yona alipoanza ulevi na vituko vyake, mkewe Sera alivumilia sana. Ukurasa 62.
Yona, haikuwa mara moja mnavyofikiria. Ilianza pale chuoni, wenzangu walinipa mvinyo kunirai kuonja ulevi. Mwanzo nilikataa, lakini wakanizidi maarifa. Basi polepole nikaanza kushiriki, lakini kwa kuficha. Nilipotumwa kufanya kazi nilianza kuchemchemia familia. Ulevi ukageuka uraibu mpaka pale ulipofika kunifanya mtumwa. Luka, ukaacha kazi? Yona, nilishindwa kuingia kazini kila siku. Nilishindwa kuishi bila kulewa. Nilikuwa mtumwa tu. Luka, siku zile mtu alikuvumilia? Alikuvumilia kweli? Yona, angefanya nini? Kilikuwa kipindi kigumu. Alinisaidia kulea na kusomesha watoto. Mimi nikiwaangalia ng'ombe na shamba. Yeye huyo anashika njia kupeleka maziwa au kuuza bidhaa tulizozalisha sokoni. Bila yeye chombo kingezama. Ni kwamba siwezi kumwambia hivyo maana atajishauri.
Sifa ya tisa, ni mwenye dharau. Hapo awali alikuwa na dharau watoto wa kike kwa Yona, lakini sasa anatambua kuwa wanamthamini kutokana na kuleta mwangaza katika familia ya Yona na jamii yote kwa jumla. Ukurasa 61.
Luka, afadhali hivyo ulivyofanya. Kumbe watoto hawa tuliwadharau walikuwa nyota ya jaha. Sasa kijiji kina mwanga. Beni, mwanga? Luka, mwanga haswa. Kimya. Mtoto alirudi hapa juzi ile nyingine ikipeleka gari safi. Mimi nikashindwa nani huyu anaingia humu kwa sisi kina Yahe na kulikubalia gari lake kutembea pasipo barabara ya maana. Kutazama nilimwona mtoto wetu Neema ameshika ushukani. Unadhani nilikuwa na furaha kiasi gani? Sasa kila niendapo ninawaambia watu tuna simba wa kike anayeguruma. Wote wanacheka.
Sifa ya 10, ni mwenye maringo. Anawasifu mabinti zake Yona kwa kuwa na maendeleo kutokana na kusoma kwao. Neema ameajiriwa kazi na anaendesha gari. Ukurasa 61.
Luka, mwanga haswa. Kimya. Mtoto alirudi hapa juzi ile nyingine ikipeleka gari safi. Mimi nikashindwa nani huyo anaingia humu kwa sisi kina Yahe na kulikubali gari lake kutembea pasipo barabara ya maana.
Tukazama tukamuona mtoto wetu, Neema, akishika usukani. Ameshika usukani. Unadhani nilikuwa na furaha kiasi gani? Sasa kila niendapo nawaambia watu tuna simba wa kike anayeguruma. Wote wanacheka.